Halo, habari kutoka mtandao wa makazi, kwa jina naitwa Mr. Gama na leo tunawaletea nyumba yetu ambayo ni classical style yenye ID namba 15055. Hii ni nyumba ambayo ina jumla ya vyumba vitatu vya kulala inayotumia jumla ya tofali 3007 kwa ajili ya kuta na tofali 1495 kwa ajili ya foundation pamoja na bati zisizopungua 142. Hii ni nyumba ya gharama za wastani na pia nyumba yetu kama unavyokuja kuona kwa muonekano, ina muonekano mzuri wa kuvutia, na hii nyumba yetu imedisainiwa na ramani nzuri TZ. Sasa ukija kuona moja kwa moja kwenye ramani yetu jinsi inavyoonekana hapa, ni ramani ambayo imetulia, iko simple, na hii nyumba yetu ni nyumba ambayo inakutosha kukaa familia moja, pia sio nyumba ya ghorofa. Sasa ukija kuangalia ramani ya hii nyumba basi hapa mbele kuna front veranda hapa, lakini ukija kuona hapa kuna kama ngazi. Na ukija kuangalia hizi picha basi kuna ngazi ambazo zimedisainiwa za kupanda juu ya hii sehemu ya canopy hapa mbele, ambapo unaweza kupanda hapa juu. Hii ni sehemu unaweza hata ukapumzika. Yes, kama labda unataka tu labda kukaa hapa mbele juu ya canopy hapa unaweza, na kwa jinsi hiyo nyumba ilivyokuwa imedesign kwa hiyo shape, hiyo sehemu ambapo unaweza ukafanya vitu tofauti tofauti kutokana na jinsi structure ya hiyo sehemu ilivyo na jinsi nyumba yetu ilivyo designiwa. Kwa hiyo hizi ngazi ndio za kupanda hapo juu kwenye canopy hapo juu, na pia kuna hii veranda. Hii ni front veranda ambayo ina entrance ya kuingilia ndani, na ukiingia moja kwa moja unakutana na hii sebule, na upande sasa wa kushoto wa hii sebule kuna dining room hapa, kuna jiko na pia kuna kitchen veranda. Hii ni upande wa wani, wanasema ni upande wa nyuma ya nyumba ambako kuna entrance ya kuingia ndani ya nyumba kupitia jikoni. Na pia kuna store huu upande wa jiko kuna store kama unavyoiona hii store ambayo ni ya kutosha, na hapa kuna hii veranda hapa kidogo ambayo imeseparate huu upande wa jiko pamoja na hii bedroom ambayo ni bedroom ambayo ni bedroom ambayo iko na choo chake kama unavyokuja kuona, na hapa kuna public toilet, na pia kuna hichi ki veranda hapo unavyokuja kuona hichi ni kiveranda cha nje, na hichi kiveranda kinaonekana hapa kwenye hizi picha zetu. Hii ni real veranda, ni kiveranda ambacho hakiko open kwa upande wa nje kama ulivyokuja kuona kwenye ramani yetu, ambapo kutoka kwenye hichi kiveranda basi kina kupeleka moja kwa moja kwenye hichi chumba ambacho hichi ni chumba ambacho ni chumba pamoja na choo chake. Hichi ni self-contained room, na pia kuna chumba kingine ambacho pia kiko chumba na choo chake. Sasa jumla ya vyumba vyote kama ulivyoona kwenye hii nyumba yetu kuna vyumba vitatu kama ulivyoona hapo. Na pia sasa twende kwenye moja kwa moja kwenye size ya kiwanja na size ya nyumba. Hii nyumba yetu floor coverage yake ni square meter takribani 168, na ina nyumba ya floor yake ina urefu wa mita 16.0, na minimum plot length sasa ni mita 20, na kama basi unataka kujenga hii nyumba yetu basi minimum plot size yake ni square mita 420. Na kwa upande wa mapana, eneo la floor sasa coverage yake ni upana wake ni mita 14, na eneo la kiwanja ambao unashauriwa kujenga hii nyumba yetu ni kiwanja ambacho hakipungui upana wa mita 18.5, na kama basi unataka eneo kidogo ambao la kutosheleza kidogo basi ni minimum plot size ni square mita 672. Ukija kuangalia sasa hapa tuna details kadha wa kadha kuhusu hii nyumba. Kwa hiyo hapa ni full details ambazo ziko kwenye hii nyumba yetu. Kama tulivyosema hapo awali, hii nyumba ni nyumba ya vyumba vitatu ambayo hivyo vyumba vitatu vyote ni self contained room, na other details utakuja kuziona hapo kwenye house technical data ukiingia kwenye website yetu. Sasa tuje kuangalia kwenye makisio ya gharama kwa upande wa foundation, upande wa kuta, upande wa zege na upande wa bati. Kwenye upande wa foundation sasa nyumba yetu inagharimu takriban dola za Kimarekani 4945. Kwenye upande wa kuta inagharimu dola za Kimarekani 3407, na kwenye upande wa zege inagharimu dola za Kimarekani 2410, na kwenye upande wa roofing inagharimu dola za Kimarekani 6470.
tano, no, 76. Kwa hiyo sasa hizo ni gharama za makisio ya nyumba yetu. Sasa kwenye upande wa zege, kuta pamoja na msingi na bati lake, na hizo gharama zimefanyiwa approximation. Na sasa kwenye upande wa Tanzania, na pia tunasema hizo gharama zinaweza zikapanda au zikashuka kutokana na sehemu ambayo umenunua vifaa na kutokana na gharama za ujenzi. Sasa ukija ku calculate in total, hizo gharama zote ni sawa na dola za Kimarekani 17,000 ambazo ni sawa na TZ shillings milioni 39. Na pia ukiingia hapa unaweza kupata conversion ya currency tofauti tofauti depend na wapi umetoka. Sasa kwa mtu yule ambaye anataka akope ndipo ajenge nyumba, basi hapa tumekupa makadirio kiasi cha muda ambacho wewe unatakiwa uinvest kwenye mkopo wako. Labda kama unataka kukopa mkopo ndani ya miaka 5, basi unatakiwa uwe labda na mshahara kiasi gani. Kama unakuja kuona kwa kipindi cha miaka 5, basi unatakiwa uwe na mshahara usiopungua dola 1,150, na kila mwezi utakatwa dola 383 ili uje ulipe mkopo wako ambao una finance hiyo nyumba. Na kwa upande sasa wa investment, kama mtu unasema hutaki mkopo unataka uinvest, basi tumekupa option tofauti tofauti za investment tofauti, misimu ambayo inabidi uinvest katika hizo investment, profit ambayo unatakiwa upate kila msimu ambao itakutosheleza wewe kufanya financing ya hiyo nyumba yako na kufanya nyumba yako iwe dream house, na dream house yako ikamilike kwa kupitia investment ambayo utaifanya kama tulivyoweka makadirio hapo. Kwa hiyo kama umeipenda hii nyumba yetu, umeitaka iwe nyumba ya ndoto yako, basi unaweza ukawasiliana na sisi ukafanya malipo kwa njia tofauti tofauti. Kama uko hapa Tanzania unaweza kufanya malipo kwa njia ya Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money kwa kiasi unachokiona hapo, basi tukakupa msaada wa makisio ya gharama, ramani, usimamizi wa nyumba yako na nyumba ikakamilika kama unavyoiona, tukikusaidia kwenye usimamizi, makisio ya gharama, vifaa. Na kama hata uko nje ya nchi pia unaweza ukapata the same service na ukalipia pia kama unavyoona kwa njia tofauti tofauti, njia ya Mastercard, Visa card, na ukapata full documents ambazo ni documents hazipungui 15 kwa njia ya WhatsApp ndani ya masaa 24 tu. Basi kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawasiliana na sisi kupitia namba zetu za simu ziko hapo chini, na pia unaweza ukavisit website yetu kwa more information na ukapata kuona nyumba tofauti tofauti, na pia usisahau kusubscribe account yetu ya YouTube kwa more updates. Karibu sana.